Hivi karibuni nimetumiwa clip ya video ya watu waliojiorganize, wamevaa kanzu, kofia na makoti, wakiwa wanamtetea askofu mmoja ambaye yuko Arusha, mweupe mweupe hivi, anajiita nabii nani? Nabii mkuu, sijui nabii mkuu. Sisi Waislamu tumeambiwa ndani ya kitabu chetu, lakum dinukum waliya din. Hatuoni cha ajabu wenzetu kila kukicha kuwepo manabii kwao, lakini dini yetu iko stable, imesimama, imenyooka. Dhalika dinul qayyim, hii ndio dini ya sawasawa. Hakuna hata siku moja unaweza kumsikia Muislamu akidai kwamba yeye ni nabii, na wallahi kama yupo atakuwa ana ugonjwa wa akili, hayuko sawasawa. Ndio kina mzee wa Mkuranga na yule kijana wa Kibaha yule aliyekuwa akijifanya yeye ni Nabii Yunus, wote kuna fuse zimekatika kichwani, Dishi zimeyumba kweli. Sasa hawa Waislamu wanasema sisi ni mashekhe wa Dar es Salaam.
Sisi mashehe kutoka mkoa wa Dar es Salaam tumekuja kwa nia moja ya kumpongeza Nabii Mkuu Joe Devi kutoka mkoa wa Arusha.
Waislamu wanawajua viongozi wao, kweli si kweli? Waislamu wanawajua mashekhe zao, kweli si kweli? Mimi shekhe nipo katika ulingo wa da'wa huu mwaka wa 27. Nimetembea Tanzania nzima kasoro mkoa wa Ruvuma. Klipu nilipoitazama hakuna hata shekhe mmoja anayemjua kwamba huyu ni kiongozi wa Waislamu. Tunajuana. Mayele na wenzake wanajuana, uongo? Na yule mwingine nani jina lake? Kwa Simba anataja majina yao. Kina Moses Phiri na wenzake wanajuana, si ndio hivyo eh? Sasa ni mashekhe gani nyie ambao mashekhe wenzenu wote wa mkoa wa Dar es Salaam hawajui nyie? Okay, fine, ni mashekhe. Mashekhe mmejikusanya kwenye viti visipopungua si 20 30, mnaongea. Mnaongea nini? Mnamuita nabii mkuu, nabii ambaye ni Mkristo anayedai unabii, mnamuita kutoka Arusha aje Dar es Salaam kwa sababu sio ana upako mwingi, sijui anasaidia jamii, sijui ana msaada wa hapa na pale. Hivi kuna shekhe anaweza kuamini akaweza kuitikadi akatamka kinaga ubaga kwamba kuna nabii katika Uislamu? Shekhe huyo yupo? Sasa kila nikiwatazama naona hawa watakuwa ni Wakristo waliovishwa mavazi ya Kiislamu. Kwa sababu moja ya tabia za wenzetu wa Kristo, linapowafurahisha jambo wanapiga nini? Makofi. Na hawa watu ukiwatazama vizuri, kila anapozungumza mtu makofi kwa wingi. Haya makofi ni ya kanisani, Muislamu apige makofi.
Halijawahi kutokea kwa nabii yoyote aliyofanya kitu kama hiko, isipokuwa hawa manabii ndio wanatokea kumchafua, lakini sisi tunasema kwa umoja wetu, mpaka imefikia anataka kuja mkoa wa Dar es Salaam, kuna vipingamizi fulani fulani vya kwa ajili ya kumchafua. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, sisi tutamkaribisha mkoa wa Dar es Salaam, na sisi wenyewe tunaamua kumfuata yeye mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuzungumza naye na kumkaribisha mkoa wa Dar es Salaam.
Alama ya kwanza kuonyesha sio Waislamu. Alama ya pili, katika Uislamu utume na unabii hauendelei. Sasa imekwaje nyie mnasema Waislamu mko wengi hapo, nyote mnaamini utume unaendelea, unabii unaendelea, alafu mnamtetea nabii ambaye pia hayumo kwenye dini yenu? Hapo Alaqilu takfihi alishara, wenye akili ishara zinawatosha. Hapa tunapata picha moja, tunapata picha moja. Hawa kwanza ni watu wa kutengenezwa. Waislamu sio na wasiwasi, hawa sio mashehe zenu. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, utume na unabii hauendelei. Na Bwana Mtume anasema sayati 30 kadhabuna min ummati kullu wahidin minhum yaz'umu annahu nabiy wa ana khatamun nabiyyin. Watakuja waongo 30 katika ummati wangu. Na ukisema ummati wangu, Mtume anakusudia hata wasiokuwa Waislamu ni ummatu Muhammad. Hilo mnalijua? Isipokuwa umma uko aina mbili. Kuna umma ambao wamemkubali Mtume, ummatu hidayah. Kuna umma ambao wamemkubali Mtume ndo sisi, na kuna umma ambao Mtume anawahusu lakini wamemkataa kwa juhudi za makusudi, ndo hao. Kila watakuja waongo 30 wakidai kwamba wao ni manabii. Mtume anasema waongo 30. Katika riwaya nyingine akasema madajjali 30. Kila mmoja anadai kuwa yeye ni nabii, nami Muhammad ndo nabii wa mwisho. Mimi ninavyoamini kwa uzoefu mdogo nilionao katika da'wa, acha Muislamu anaisema ni shekhe, Muislamu ambaye ni mtoto mdogo ndo kwanza anasoma dini, yuko juzu amma, ukimuuliza nani nabii wa mwisho anakuambia nani? Ukimuuliza unabii unaendelea, anakujibu nini? Hauendelei, umekoma. Umekomea kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Sasa leo inakuwaje mnavaa makoti kama ya kwetu, kanzu kama zetu na kofia, humo ndani ukisikiliza hakuna hata mmoja ana uwezo wa kusoma Qur'ani kwa ufasaha. Hatujasikia aya ya Qur'ani, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno matupu. Huyu nabii anatisha, huyu nabii kapokelewa Burundi, ilikuwa hatari, rais wa Burundi mwenyewe kampa tuzo, ndo nini?
Lakini pia kuna habari ya tuzo ambayo wameipokea kutoka kwa rais wa Burundi. Nimeangalia kwenye mitandao mbalimbali kutafuta manabii mbalimbali wakubwa hapa Afrika. Sijaona nabii ambaye amepata tuzo kama hii ya Mandela, tuzo ya amani ambayo amekabidhiwa na rais wa Burundi. Hii inajidhihirisha wazi na inajipambanua kwake kwamba nabii mkuu ni mtu wa namna gani, Dr. Joe ni mtu wa namna gani katika jamii. Mimi ninafikiri kwa Watanzania wote bila kujali imani zao, tunatakiwa kutembea kifua mbele, tunatakiwa kumlinda huyu mtu, tunatakiwa kumfanya huyu mtu kuwa alama ya utumishi. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu amjalie wepesi katika kila shughuli atakayofanya.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Kampa tuzo, ndo nini? Anasaidia sana watu. Sisi Waislamu hatu complain asiyekuwa Muislamu kuisaidia jamii yake, wala hatuoni husda kwenye hilo, kwa sababu Uislamu unatuambia asiyekuwa Muislamu akifanya jambo lolote la kheri hapa duniani analipwa hapa hapa tu, akhera hana chake. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, na wale waliokufuru matendo yao mazuri wanayofanya hapa duniani wakategemea matendo hayo kuyakuta kule kwenye uzima wa milele kama wanavyosema. Allah anasema ni sawa na mtu mwenye kiu kipindi cha jua kali, akitazama barabara ya lami, unaona nini? Hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a. Au ukifika pale ambapo ulikuwa unakisia pana maji, maji yanafanyaje? Yanahama tena. Hata atakapofika pale alipoona kwamba pana maji, kwa sababu ya kiu chake, kwa sababu ya jua kali alionayo, akipiga akiona maji yale, hata atakapoyaendea yale maji hatokuta kitu. Wawajada Allaha inda, bali atamkuta Allah ndio aliyekuwepo na yeye. Fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab, Allah atamlipa mahisabu yake na Allah ni mwepesi wa kuhesabu.
Ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, baba wa mmoja wenu. Walakin, lakini Muhammad ni nani? Rasulullah, ni mtume wa nani? Wa Allah. Wa khataman nabiyyin, na Muhammad ni nani? Mwisho wa manabii. Hakusema mwisho wa mitume. Kuna tofauti baina ya mtume na nabii. Mtume Kiarabu anaitwa rasul, nabii Kiarabu anaitwaje? Anaitwaje? Nabii. Sasa Allah anasema walakin rasulullah, lakini Muhammad ni mtume wa Allah. Mtiririko ulipaswa uwe hivi, na lakini Muhammad ni mtume wa Allah na mwisho wa mitume. Mnanielewa Waislamu? Narudia, aya inasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad baba wa mmoja wenu, walakin rasulallahi, lakini Muhammad ni nani? Muhammad ni nani? Aya inasema ni mtume wa Allah. Aya imesema ni mtume wa Allah au nabii wa Allah? Mtume wa Allah. Wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa manabii. Kwa nini aya haikusema wa khatamal mursalin, na ni mwisho wa mitume? Kwa sababu mwanzoni aya inasema lakini Muhammad ni mtume wa Allah, ilipaswa iwe na Muhammad ni mwisho wa mitume. Kwa nini Allah kusema mwisho wa mitume bali kasema mwisho wa manabii? Kwa nini? Kwa sababu kati ya hivi vitu viwili, unabii na utume, kinachoanza ni unabii na kinachofuatia ni nini? Ni utume. Na kupelekeni darasani, mimi ni mwalimu tena wa kufundisha, na leo mpaka leo nafundisha kwenye maahadi hii. Na kupelekeni darasani, kila mwalimu lazima awe mwanafunzi. Uongo au si uongo? Lakini si kila mwanafunzi lazima awe mwalimu. Mnanielewa? Narudia, kila mwalimu lazima atokane na wanafunzi, lakini si kila mwanafunzi lazima awe nani? Hii nini manake? Kila mtume lazima awe nani? Nabii. Na si kila nabii lazima awe nani? Awe mtume. Walidhalika katika vitabu vya tauhid utasikia mtume wetu nubia biiqra, amepewa unabii kupitia suratu Iqra, wa ursila bilmudaththir, na akapewa utume akatumwa kupitia sura ipi? Mudaththir. Kwa hiyo kati ya unabii na utume kipi kinachoanza kabla kingine? Sasa Allah unabii wenyewe kaufunga. Ndio maana akasema Muhammad ni mtume wa Allah na mwisho wa manabii. Maana yake ni kama vile serikali leo iseme, jamani, tunataka shule zote za Tanzania tuzibadilishe, hakuna haja kusoma tena. Maana yake tumeblock kuwepo ualimu. Uongo si uongo, si uongo, uongo. Mmenielewa nyi watu? Ikiwa tunasema shule zote tunazivunja, bana, hapa sisi shida yetu ni afya, tufungue mashule yote tuyafanye kuwa ni dispensary, hakuna tena shule. Maana yake kitendo cha kuzuia kutokuwepo kwa mwanafunzi, maana yake huko baadaye pia unazuia kutokuwepo kwa nani? Kwa hiyo ukimwona Muislamu anakiri, anasema unabii unaendelea, na si kuna mtu anaitwa mtume nabii mkuu na yuko Arusha, yuko pisi sana, chaguo la Mungu, anasaidia watu, kapewa tuzo na rais wa Burundi, wewe sio Muislamu.
Lakini pia kuna habari ya tuzo ambayo ameipokea kutoka kwa rais wa Burundi. Nimeangalia kwenye mitandao mbalimbali kutafuta manabii mbalimbali wakubwa hapa Afrika. Sijaona nabii ambaye amepata tuzo kama hii.
Tumekwisha kustukia. Njaa ni mbaya sana, ikihama hasa tumbo, pahala pa njaa wapi? Tumboni. Ukimsikia Mswahili anasema nasikia njaa, nahisi njaa, senta ya njaa ni tumboni. Ikihama tumboni ikaja kichwani, ndio mnayasikia hayo. Njaa mbaya sana Sheikh. Njaa inatia hasira, mnalijua hilo?
Njaa inatia chuki, unalijua hilo? Unasikia tu rosti kwa jirani, harufu nzuri, da, jamaa baba mimi simpende kabisa. Njaa ile, maskini Mungu, njaa tu ile. Kwa nini hamjui baadhi ya maskini wanachukia matajiri wote? Hamjui? Amekukosea nini? Si Allah kampa na wewe amekupa mtihani? Kwa nini? Ni njaa tu ile inaleta chuki, inaleta husda, inaleta hikdi, inaleta kumchukia mtu. Njaa tu ni hasira, na ikihama kutoka tumboni kaja kichwani ni balaa tupu.
Jamani mashehe, karibuni. Mimi nimefurahi ndugu yenu kuwaona, nyinyi ni ndugu zangu kabisa. Mungu ni mmoja. Asanteni sana kwa kunitia moyo hasa katika kipindi hiki. Nawashukuruni sana.
Assalamu alaikum.
Salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi tumekuja, mimi naitwa Hamisi Rashidi, tumetokea kule Dar es Salaam, tumeumia nabii jinsi ambavyo amezalilishwa na vitu vilivyofanyika.
Kanisa, shehe wa kanisa.
Kwa hivyo tukaweka nia lazima tufike Dar es Salaam kwa hali na mali, tufike huku Arusha huku hali na mali, inyeshe mvua liwake jua, na tumefika. Tumesafiri juzi usiku, usiku kucha tunasafiri mpaka tumefika hapa. Nashukuru alhamdulillah, leo tumeonana naye hapa. Kwa kweli tulikuwa na uchungu sana jinsi huyu mtu anasaidia watu. Watu kama hawa wanatakiwa wawe wengi wa kusaidia watu. Tunamhitaji sana huyu aje Dar es Salaam. Tuna mambo mengi na yeye. Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana sana Sheikh, nashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Gide Koki. Asanteni.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Abubakar Biswadiki radhiallahu anhu, lakini nimekuja hapa kwa nabii mkuu kwa ushawishi na jinsi ninavyoona, nimesema lazima nifike niongee naye na tumwelekeze afike Dar es Salaam.
Asante sana.
Lakini tu hizi kanzu kwa kweli, hata tulipofika hapo tunauliza mnaenda wapi, kwa sababu tunakwenda kwa nabii mkuu, na watu wasisubutu yani kutuangalia sisi. Tunamtaka mtu wa ukweli katika dini yoyote, mnake sio mbaguzi.
Asante.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Al-Ustaz au Sheikh Rashid Mohamed, naishi Dar es Salaam. Tumeona tuongozane na wenzangu hapa kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda, kwa sababu hii lulu nyie hamuioni. Bora mtu asime sisi tuwe naye, inatosha.
Asante sana ustaz, ameongea vizuri sana, nimependa maneno yake. Asante sana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Sheikh Abdi Isa Gide, jina la sanaa Mzee Tarimu. Kwa wale wanaoangalia jua kali, mzee wa Kichaga, mzee Mtata. Nabii mkuu, sisi safari yetu tumeanza Ijumaa baada ya kukutana na kuona kwenye mitandao ya jamii jinsi watu wanafanya dhihaka zao, wanavyojua hawaijui thamani yako. Sisi tukaona kwamba tukutane Ijumaa, tukamuona Mashimo atusaidie kutuitia waandishi wa habari, akawaita tukazungumza. Na siku hiyo hiyo Ijumaa tukaondoka usiku, hatukulaza damu, tukaondoka usiku, tumelala Tanga, tumefika asubuhi tumefika saa 6 ya Jumamosi. Na Jumamosi tukaingia kwenye kipindi hapa pata kwa nabii hapa. Kwa hiyo tulichokuja hapa kwako wewe ni kuja kukuchukua au kukukaribisha Dar es Salaam.
Jamani, mimi nawashukuru. Nawashukuru kwa dhati. Huu moyo mlioonyesha ni moyo mzuri. Halafu hamna kitu kinachopendeza kama vile kila mtu akiwa kwenye dini yake anafanya mema, halafu tunakuwa ndugu. Hilo ni jambo zuri. Kama hivi mimi nikija Dar, ninyi ndio wenyeji wangu. Hii milioni 5 naomba mgawane basi 500,000 tafadhali. Asanteni sana ndugu zangu. Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awaongeze. Tuzidi kuwa nuru kwa watu tunawaongoza.
Nyinyi ni mashehe mchongo, mashehe njaa. Kwa hiyo nahitimisha na kwambieni ya kuwa hii klipu mnaiona inasambaa, nimetumiwa mara kadhaa. Hata asubuhi ya leo nafungua peji yangu ya Instagram, katika box inbox mnaita, nimetumiwa na kijana wa Kiislamu, Sheikh, angalia balaa hili. Tukikaa kimya hatukusema, kizazi chetu baadaye cha Kiislamu kitaamini kuna manabii. Na nasema hawa watu ambao mimi nasema si Waislamu, kwa sababu Muislamu hawezi kudai kwamba kuna unabii unaoendelea baada ya Nabii Muhammad. Na kama wanasema wao ni Waislamu na ni mashekhe kweli, tena wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, niko tayari kufanya nao mdahalo. Je, wapi kwenye Qur'ani na Sunna pameandikwa kuna unabii na utume baada ya Mtume Muhammad? Na ujumbe uwafikie huu. Ujumbe uwafikie. Nyinyi si mashehe, si ndio hivyo? Si ndio hivyo eh? Tena wa Dar es Salaam, si ndio hivyo? Kama mulivyo tulivyoona kwenye clip, mimi ninawaalika hapa vetenari kwa gharama zangu, tufanye mdahalo pale kwenye mahema. Njooni na Qur'ani, njooni na hadithi za Mtume Muhammad. Wapi pameonyesha kwamba unabii unaendelea mpaka huyo nabii wako wa Arusha naye ukamuita nabii tena huku kijinadi kwamba wewe ni Muislamu? Wakitoka hapo wakanijibu, mi sihitaji wanijibu, nahitaji wakutane na mimi. Mnanielewa Waislamu? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu atupe ufahamu na elimu katika dini yetu, na aturudishe katika dini yetu ukweli wa kuturudisha, na atupe imani ya kutosha katika dini yetu, na atuepushe na upepo wa upotofu mbalimbali ili tusiweze kupotoka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Naomba tukutane Ijumaa ijayo na tupeane fursa basi twende majumbani. Hapa na ahadi na kijana mmoja tu hapa Patemeki, kama yupo ambaye tuliwasiliana kwa njia ya mtandao, basi naomba tuonane. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullah.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.